Siku ya jana kumefanyika sherehe moja kubwa sana. Eneo moja linaitwa Hekima Garden, linalopatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ilikuwa ni sherehe ya Krish, mtoto wa Irene Uwoya. Miongoni mwa mastaa waliohudhuria pale alikuwa ni nguli wa muziki wa Bongo Flava na si mwingine bali Diamond Platnumz. Watu walimwagiwa pesa pale, kuanzia Krish mtoto wa Irene Uwoya, lakini pia kila mtu ambaye alikuwa anamfurahisha bosi alikuwa anamwagiwa pesa, na sio pesa eti shilingi za Kitanzania peke yake, alikuwa na dola zimejaa mfukoni. Sio dola moja wala sio dola mbili, ndugu zangu, ni noti ya dola 100. Nadhani unafahamu vizuri dola 100 ukizibadilisha kwa pesa za Kitanzania inakuja kama 200,000 na sehemu hivi. So ni pesa ndefu kweli kweli kwa matumizi madogo madogo ya hapa na pale, na kwa watu kama sisi ambao kidogo hatuna chochote kitu. So ukipigwa tu noti moja dola 100, jua kabisa hapo una 200,000 yako na ushee. Sasa kuna tukio ambalo lilitokea pale na likawa gumzo sana. Tukio la Dr. Kumbuka, alipewa kipaza sauti aendeshe zoezi la ugawaji wa zawadi. Dr. Kumbuka akaamua kuifuata fursa. Aliona Diamond Platnumz akaa kwenye meza yake, akaona hapa it's better niende huko huko naweza kupata chochote kitu. So Dr. Kumbuka akaenda kwenye meza ya Diamond Platnumz na akapigwa, nilishuhudia, akapewa dola 100 pamoja na shilingi za Kitanzania, sijui zilikuwa shingapi, kama unavyoziona hapo, sijui zilikuwa ni shingapi, lakini alipigwa dola 100 alafu akapewa na shilingi hizo za Kitanzania. Dr. Kumbuka akaanza kumsifia Diamond pale na maneno mengine mengi. Kumbuka tu, Dr. Kumbuka alikuwa ni Team Konde Gang, sio alikuwa, hatunao ni Team Konde Gang. Kuna kipindi alikuwa kama amesaliti kambi hivi, akaanza kutoa maneno fulani hivi ambayo sio sawa kwa Harmonize. Ni kama alikuwa amegeuka hivi baada ya Harmonize kutotokea kwenye birthday party yake, akawa kama amemind hivi na kuanza kumponda Harmonize, lakini baadaye akarudi tena Konde Gang, akawa anawasifia Konde Gang na nyimbo nyingine hizi ya sasa za WCB akawa ni kama kazipiga kapuni hivi. So akawa anawasifia Konde Gang sana, watu wakaona huyu sasa akarudi Konde Gang. So kitu ambacho alikifanya siku ya jana kuanza kumsifia tena Diamond Platnumz, watu wengi wakashangazwa. Je, ni nguvu ya zile dola ambazo alichapwa? Lakini kawaida mtu ambaye siku zote mimi nawaitaga wapambe, japo nyie mnawaita sijui chawa na majina mengine ambayo wenyewe mnayafahamu. Ukimchapa pesa basi jua kabisa hapo sifa umezipata, na ndo kazi kubwa ya wapambe. Kuna post ambayo ameiposti baada ya kupigwa pesa kama zote, sio kupigwa vibao jamani, kupigwa na pesa kama zote siku ya jana kwenye tukio hilo la Krish, kwenye sherehe hiyo ya Krish. Amepost leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika ujumbe ufuatao: nikiwaga MC uwaga sina kazi mbovu mbele ya mabosi, asante sana. Akamtag Diamond Platnumz kwa upendo na kuombea kila laheri kwenye tuzo za BET, ushindi wa kishindo, nina imani na wewe bosi. Akamtag Diamond Platnumz. So right now Dr. Kumbuka amemtakia mema na heri Diamond Platnumz kwenye tuzo za BET, tuzo kubwa kabisa. Sema mwamba hana kinyongo, licha ya maneno ya hapa na pale aliyokuwa anayazungumza Dr. Kumbuka, lakini Diamond Platnumz ni kama hana kinyongo hivi, na siku ya jana naona alikuwa anafurahi kabisa, anafurahi naye baada ya Dr. Kumbuka kumfuata pale. Angekuwa msanii mwingine pengine ambaye ananongwa angenuna, lakini Diamond naona hana kinyongo, akaamua kumchapa na pesa kabisa juu kwa juu. So Dr. Kumbuka anamtakia ushindi wa kishindo Diamond Platnumz kwenye tuzo za BET. Naomba nisome maoni ya watu baada ya Dr. Kumbuka kuposti wa ujumbe. Mfano huyu anaitwa Makorokocho Kochokocho akasema kwamba Kumbuka, akaweka emoji ya kucheka. Anaitwa Mzungu nani anasema kwamba pesa kweli ni heshima. Juzi tu umetoka kusifia Konde Gang, leo akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Diaspora nani anasema kwamba ila Mondi hana kinyongo na mtu jamani. Anaitwa Eugene nani anasema kwamba kaka kama kaka hujawahi kuniangusha damu yangu, huna baya. Akamtag Dr. Kumbuka. Naona watu wengi ni kama Dr. Kumbuka kawa surprise hivi baada ya kumwagia sifa kama zote Diamond Platnumz. Sasa ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako, ila kabla sijasoma naomba tutazame baadhi ya matukio yaliyotokea siku ya jana. Umwagaji wa pesa. Diamond Platnumz aligawa pesa kweli kweli, alisambaza upendo kwa waimbaji mbalimbali, sio Dr. Kumbuka tu, na kwa watu wengine, watu wote ambao walikuwa wanamfurahisha, basi mwamba alikuwa anawagawia chochote kitu. Hebu tazama hapa Mwanzo Mwenga, alafu nitarudi.
Mandela. Respect.
Nilimthamini kwa kila jambo mwenzangu hakujali vitabu burudi. Nilijishusha lakini hakunithamini. Nilimthamini kwa kila jambo mwenzangu hakujali vitabu. Bana, kamera iwe hapa basi. Simba. Simba. Diamond. Vote for Simba. Vote for Simba. Sikiliza kulia. Nilimthamini kwa kila jambo mwenzangu. Ngoja kwanza. Yes. Sasa nipishe Marekani mdogo wangu. Hii modo inabana sana. Simba. Nilimthamini kwa kila jambo mwenzangu hakujali vitabu kurudi. Nilijishusha. Nilimthamini kwa kila jambo mwenzangu hakujali vitabu kurudi. Nilijishusha lakini hakunithamini. Ila si wa kibaba. Usitukane mamba kama haujavuka mto. Diamond, ukipewa kilema unapewa na mwendo. Mungu akikupa kilema kukoseshi mwendo. Chibo kama chibo. Mungu akikupa kilema. Ngoja niambie Marekani kwanza. Mungu akikupa kilema kukoseshi. Nimesema njooni. Ish. Mungu akikupa kilema kukoseshi mwendo. Mungu akikupa kilema kukoseshi mwendo garabi. Yes. Garabi. Bi kubwa.
Bodi panoti.
Yes.
Bodi kubwa.
Ashabaraka mama. Yes. Elini Woya. Marisele singa
Utapata
No, no, no.
Mapenzi na dada.
Kutoka.
Kutoka ishi
Nani